Again kupitia TZ Trends, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe nao kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Kama ilivyokuwa ada kila mwaka unapoisha, yani mwishoni kule, umeona mwa Disemba huwa tunatoa tathmini ya wasanii ambao wamefanya vizuri, lakini pia wasanii ambao hawakufanya vizuri kwa mwaka huo. Sasa Lil Ommy kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye story kule ameamua kutoa tathmini yake kwa mwaka huo 2021, wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huo 2021. So kupitia story yake Lil Ommy ameandika nyota wa mchezo 2021 Bongo Flava, umeona best male Marioo, msanii bora wa kiume Bongo Flava aliyefanya vizuri mwaka 2021, katoa hits kibao, Anthem Club Bangers, collabo, kafanya uwekezaji mkubwa kwenye muziki wake, kaandaa shows, umeona show yake mwenyewe, kapiga streams, views na show kali SO2 Marioo. Alafu kaendelea kwa kuandika nyota wa mchezo 2021 Bongo Flava best female, akamwandika Zuchu pale, msanii bora wa kike aliyefanya vizuri 2021. Umeona views alizopiga, streams, kaandaa tamasha lake mwenyewe Zanzibar, nominations ya tuzo kubwa alizopata na hits alizotoa zilimfanya Zuchu kuwa msanii bora kwa mwaka huu 2021 kwa msanii wa kike, umeona. Then akaendelea kwa kuandika nyota wa mchezo 2021 Bongo Flava best rapper Young Lunya, rapper wa kiume aliyefanya vizuri mwaka huu, akatoa hits, kapiga michano, collabo, uwekezaji wa muziki wake. Lunya amekubalika na industry, wadau, mashabiki. Lunya amepiga shows kubwa kali na zote ameamsha. Umeona? Then akaendelea kwa kuandika nyota wa mchezo 2021 Bongo Flava best rapper, umeona kwa upande wa kike best female rapper ni Rosa Ree wa kike aliyefanya vizuri mwaka huu. Rosa Ree ni mkali sana kwenye flows, uandishi. 2021 ameandaa album yake mwenyewe, so SO2 Goddess, umeona, ambaye ni Rosa Ree. Then akaendelea kwa kuandika nyota wa mchezo 2021 Bongo Flava most promising act I Am Louis, amefanikiwa kutoa hits kubwa za Kona na Hennes ambayo ina views milioni 4.3 on YouTube. Kwa msanii mpya kupiga hizi namba ndani ya miezi 6 sio kitoto. Kwa mwendo huu Louis atakuja kusumbua sana 2022. So huo ni mtazamo wa Lil Ommy kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika hivyo kwa mwaka huu 2021. Ni nini ambacho unachofikiri au kukitazamia kwa ambaye unayetazama sasa hivi hapo na kusikiliza? Nishushie hapo then nitapita nazo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @TZTrends. Enjoy. Till next time, I.